Kuntum khaira ummati ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi tumeumbwa ni umma bora, tunaamrishana mema, tunakatazana mabaya. Niwaambie jambo moja ndugu zangu, wallahi kuna vijiji havisaliwi, havijatajwa jina la Allah. Kuna vijiji vingine tangu dunia kuumbwa hajatajwa jina la Allah. Lakini vyama hivi vyetu vilivyotengenezwa juzi juzi, kila kijiji ukenda utakuta katibu wa chama, mwenyekiti wa chama. Ili hatulifikiri sisi Waislamu, lakini kwa Allah ukimjengea msikiti kwenye kijiji chake jina lake likatajwa, wallahi Allah kwa furaha aliyokuwa nayo kwa wewe kufanya jambo hilo anakujengea nyumba peponi. Leo ukisafiri tu ukiona kijiji kina msikiti, wewe mwenyewe unafurahi, unasema mimi nitapumzika kijiji fulani, tutaswali pale. Chukulia mfano umefika Maka, wallahi ukiona Al-Kaaba machozi yanakutoka kwa raha ya kuona Al-Kaaba kabisa. Mtu anaenda msikitini kiholela, anaweka 10,000 yake akwenda kula biriani, ili anabaki chenchi shilingi 200 au 500 ndio anadumbukiza kwenye mfuko wa msikiti. Na msikiti anafanya harakati za dini, 10,000 yako idumbukize, achana biriani, tanguliza kwa ajili ya buriani yako wewe, buriani yako wewe, hujui utakutana na Allah vipi. Leo viongozi wetu hawa wa kata na wa wilaya na wa mkoa hawashughuliki na vijiji kusema kijiji gani hakijatajwa jina la Allah tangu dunia kuumbwa. Watu tukasimamishe pale Uislamu. Wako tayari kuchangisha hela za maulidi na nini. Sisi tuchangishe hela kwa ajili ya harakati, jina la Allah litajwe. Nabii Musa alitaka kujua jambo ambalo atakuwa anazungumza na muomba Allah kwa jina hilo. Akamwambia sema la ilaha illallah. Akasema hilo nataka lingine. Akabaini kubwa, ikichukuliwa mbingu na ardhi ikawekwa kwenye mizani, ikachukuliwa jina ikawekwa kwenye upande wa pili, ili jina litaishinda, uzito wake ni kubwa kuliko mbingu na ardhi. Leo kwenye kijiji watu wakasikia adhana, akatajwa jina la Allah, Allah akaadhimishwa, pakapatikana msikiti pale. Huoni kijiji hicho heshima yake na utukufu wake mbele ya Allah ni mzuri zaidi. Jamani, tunapita vijijini kama hatuoni, kama vipofu kweli. Tutaenda kumwambia nini Allah umri tuliokaa duniani? Tunaondoka hapa, mkoa wetu, wilaya yetu, kuna vijiji havina msikiti, hajatajwa jina la Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hebu tuhimizaneni heri jamani, tuhimizaneni heri, wallahi tuhimizaneni heri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.